Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ameelekea Mashariki ya Kati Jumatatu leo kujaribu kutafuta makubaliano mapya ya kusitishwa vita katika ukanda wa Gaza. Umoja wa Ulaya watahadharisha juu ya hatua za kusitisha ufadhili kwa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina la UNRWA. Na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema anatafakari kumfuta kazi mkuu wake wa majeshi na viongozi kadhaa serikalini. Habari kamili. Kiev. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amesema anatafakari uwezekano wa kumfuta kazi afisa wa ngazi ya juu katika jeshi la nchi hiyo Jenerali Valery Zaluzhny. Rais Zelensky amekiambia kituo cha televisheni cha Italia Rai katika mahojiano yaliyorushwa jana Jumapili kwamba anafikiria kuchukua hatua hiyo kama sehemu ya mpango mpana wa kuelekea mwanzo mpya nchini Ukraine. Tangazo la kiongozi huyo limeishtua Ukraine na kusababisha wasiwasi kwa washirika wa nchi hiyo iliyoko vitani na Urusi. Katika ufafanuzi aliyoutoa kupitia mahojiano hayo, Rais Zelensky pia ameweka wazi kwamba hafikirii tu kufanya mabadiliko jeshini, bali anataka pia kuwaondoa viongozi kadhaa walioko serikalini. Kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari vya ndani ya Ukraine na nchi za Magharibi, wiki iliyopita rais huyo alimwomba mkuu wa majeshi Zaluzhny ajiuzulu, lakini jenerali huyo alikataa. Rais Zelensky amekuwa katika mvutano kwa muda na jenerali wake huyo. Ukanda wa Gaza. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anaelekea Mashariki ya Kati leo Jumatatu katika ziara nyingine ya kujaribu kutafuta makubaliano mapya ya kusitisha vita kati ya Israel na kundi la Hamas. Vita bado vinaendelea kusini mwa Gaza. Kabla ya ziara hiyo, mwanadiplomasia huyo wa ngazi za juu wa Marekani amesisitiza haja ya kushughulikiwa haraka suala la mahitaji ya kibinadamu katika Gaza baada ya mashirika ya msaada kutahadharisha mara kadhaa kuhusu hali mbaya kwenye eneo hilo lililozingirwa katika kipindi cha takriban miezi 5 ya vita. Katika ziara yake hiyo ya tano katika Mashariki ya Kati, Blinken anatarajiwa pia kwenda Saudi Arabia, Israel, Misri na Qatar. Brussels.